Naam, moja kwa moja kutokea Airports Dar es Salaam, uwanja wa JK Nyerere hapa. Young Africans wamewasili, japo wamewasili kwa kuchelewa kidogo, lakini wamewasili, na kama unavyoona nyomi la wananchi limekuwa la kutosha sana. Na msafara unaelekea moja kwa moja makao makuu ya klabu ya Young Africans. Hapa anazungumzia Jangwani pale, lakini kabla ya kufika Jangwani kuna baadhi ya maeneo ya jiji la Dar es Salaam ambapo paredi hii itapita, na moja ya eneo ambalo wana Young Africans wamekusudia kupita ni maeneo ya Msimbazi ambako tunajua kwamba ni makao makuu ya klabu pendwa au mpinzani mkubwa wa Young Africans. Hapa namzungumzia Simba SC. Na kama unavyoona mashabiki wanaonekana kuwa na furaha sana. Mashabiki, kuna nyomi kubwa sana la mashabiki na kuna mambo mengi sana ambayo binafsi mimi kama mimi nimeyashuhudia wakati wa paredi hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu mimi ni kati ya watu ambao wamefika mapema sana kabla ya paredi hii kuanza, na pia wananchi wamefika mapema sana kuisapoti klabu yao. Kuna mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea katikati ya wananchi. Kumekuwa kuna vijimambo, kumekuwa kuna vijimambo, kumekuwa kuna burudani na vitu vingine vingi sana. Na hapa ni moja kwa moja paredi inaelekea Jangwani kama nilivyokuambia. Ikumbuke kwamba huu ni ubingwa wa 29 kwa klabu ya Young Africans tangia kuanzishwa kwake. Lakini pia Young Africans ni kati ya klabu bora sana ambazo zimefanya vizuri sana kwa Tanzania kwa misimu miwili ya hivi karibuni. Hapa tunapozungumza nadhani unajua kwamba Young Africans ni klabu pekee ambayo imewini kuingia fainali kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, lakini pia ni mabingwa wa ligi kuu. Ukiachana na mabingwa wa ligi kuu, pia wanategemea kucheza fainali yao ya Azam Federation Cup hapa Tanzania hivi karibuni. So unaweza ukaona kwamba Young Africans ni klabu ambayo imekuwa na msimu bora sana, lakini imekuwa na wakati bora sana baada ya kupitia kipindi kifupi hapo nyuma. Young Africans ni moja ya klabu ambayo ina wafungaji bora kwa ligi kuu mpaka sasa hivi, na kumekuwa na mjadala mkubwa sana kwamba ni nani ambaye anakwenda kuchukua kiatu cha mfungaji bora, kwa sababu Saido Ntibazonkiza amefungana kwa idadi ya magoli na Mayele ambaye ni mshambuliaji hatari sana wa Young Africans, lakini pia tunajua kwamba Mayele ndiye mfungaji bora wa michuano ya CAF Confederation Cup. Lakini hayo ni maamuzi ya shirikisho la mpira Tanzania, kwa sababu ukijaribu kufuatilia hakuna kanuni clear ambayo inaweza kusema kwamba iwapo wachezaji watalingana idadi ya magoli ni kipi kitazingatiwa ama wote watapewa kiatu. Lakini yote kwa yote, Young Africans imekuwa ni moja ya klabu bora sana ambazo zinafanya vizuri kwa hivi sasa, na hii mimi ninaweza nikasema kwamba wanaendelea kujipa deni kwa sababu hichi walichokifanya sasa hivi wanahitaji kufanya kikubwa zaidi katika misimu ijayo. Kuna mengi sana ambayo yamekwisha zungumza, lakini nadhani haya yote yatafuata baada ya mbilinge hizi kuisha. Kama unavyoona wana Young Africans wako na furaha kweli kweli, na ni moja kwa moja hapa wanaelekea makao yao makuu, lakini kabla ya kufika makao yao makuu wamedhamiria kupita katikati ya mitaa ya Msimbazi ili kuwaonyesha kombe wana Msimbazi. Nadhani watakuwa hapatoshi. Mimi naitwa G Official, unaweza ukaendelea kutazama hizi video, lakini pia usisahau kusubscribe.
Muweke beki, muweke winga, huyo Faidi. Ashua boy, muweke kati, utafaidi. Huyo huyo wanangu ndo huyo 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 wanangu ndo huyo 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 wanangu ndo huyo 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 ndo huyo huyo. Huyo huyo Abutwalibu Msheri Mapinduzi Kalama Kipese huyo Zawadi Kizungu mwite Gifti Jobu Jobu ai wanamuita Diki Shaibu Ninja mguu wa shingo mguu wa roho.